Tukaingia kwenye mgogoro, wenzetu wengine wakahama wakaingia kwenye chama kingine cha ACT. Baada ya kuja chama cha ACT, mikosi mikubwa ilituingia nchini. Unamwambia mtu salamu aleikum, ageuza kichwa, hakuitikii. Mtu anakufa jamaa yako hadi mazikoni, ati wewe bado kama. Waheshimiwa, matatizo sasa tunayaona. Wenzangu wameeleza kila kitu, nini matatizo yanayotupa ndani ya chama chetu. Leo chama, nia ya kuundwa vyama vya siasa ni kupata uongozi ili ushinde kwenye uchaguzi. Leo wale viongozi ambao wanakubalika na ndio wanaofanya kazi kwenye chama hichi unawafukuza kwa kukusudia ati wewe upate nafasi kubwa kwa wale wengine waliopo. Waheshimiwa, naomba sana na kuombeni turudi tuwe na umoja. Wenzangu wamezungumza hapa kwamba watatufanya uchaguzi na tunahitaji, japo tutatembelea, lakini tunahitaji kila jimbo lisipungue matawi matatu ili tupate uongozi na kuijenga tena nchi yetu kwa umoja na chama chetu. Waheshimiwa, naomba sana, na waomba wenzangu wale ambao wana mawazo mazuri na fikra nzuri ya nchi yetu warudi kwenye chama chao cha CUF. Na waomba, hatuna sababu, wenzetu wameshakwenda, wameshakufa wote, mpaka Maalim Seif ameshakufa. Tulikuwa tumekubaliana tuunde chama kwa nguvu moja, tuisaidie nchi yetu. Na kuombeni waheshimiwa, waambieni wenzetu warejee kwenye chama chetu. Hatuna haja ya ubaguzi, hatuna haja ya chuki. Nia yao itapatikana, itakuwa nzuri kwenye chama chao. Naomba sana, mimi sitaki niendelee sana kwa sababu wenzangu wamesema sana, lakini napenda kuambieni jamani, tukajenge chama, tupendane, tushirikiane. Leo katika mapenzi yetu tulionayo, chama hichi, mwenyekiti wetu analeta uhasama ndani ya chama chetu. Alikuwa alete watu viongozi wafanye kikao jana. Wale viongozi waliokuwa wakitaka kuwapa waje Pemba walikuwa hawana uwezo, na walimpigia simu wakamwambia wanahitaji 500,000. Akamwambia leo sina, lakini kopeni popote mtakapokopa nitakulipeni. Wakarudi wakamwambia mwenyekiti, hatukupata chochote. Akamwambia basi nitakupeni nilicho nacho 150,000. Wakapewa 150,000. Bahati mbaya walipokwenda bandarini hakuna meli inakuja Pemba. Na wanaletwa kwa sababu gani? Ya kufanya fujo. Tusifanye hii press, tusipate umoja ambao maskini. Na kuambieni tena, ikiwa mwenyekiti analeta watu ndani ya chama kwenye mkutano kama huu tugombane, Anatoa pesa. Waheshimiwa, kweli anafaa kuwa mwenyekiti wetu? Lakini ni nini sababu? Manake anaweza kufanya mtu akatoa pesa, lakini sababu yake ni nini? Ni kuondoa umoja wetu tulionao Zanzibar, ni kuondoa maamuzi yetu ambayo tunaweza tukaamua Zanzibar yakawa ni moja, na kwa maendeleo yetu tukapata maendeleo ya kutosha.